Wewe ulijuaje kama unapendwa?
Muda, lakini unaona tu shida zake zote anaweka pembeni.
Alivyokuja alitanguliza kwanza upendo.
Wivu fulani vile.
Hamna kitu chenye thamani kama muda.
Siku nyingine nzuri kabisa ya kuingia mtaani ama vipi? Langu jina ni Limi International Presenter the IP, utakuwa umetisha kinoma noma. Hii ni sehemu pekee ambapo unapata vitu vizuri, na siku hii ya leo tuna pindi letu zuri la kijanja kabisa la kishikaji nzuri kabisa bwana. Mimi naamini kila mtu kwenye anahusiana katika hii dunia ama vipi? So mada ambayo tuko nayo hii leo ni ya moto na itaenda kwa episode. Mada inasema wewe unajuaje kama mtu ulionaye anakupenda? Unajuaje kama unapendwa? Eneo fulani hivi ya Baruti, kitaa cha 770. Tuingie tusikie watu wanasemaje mtaani ama vipi? Mimi nilikwambia leo tuna mada nzuri kabisa. Unajuaje kama unapendwa? Wewe ulijuaje kama unapendwa? Na huyo ulionaye kwenye mahusiano unayemdai ni mtu wako na mnahusiana. So niko kipande fulani hivi cha Baruti, mtaa unaitwa 770. Napiga story na nimekutana na kaka fulani hivi. Mambo vipi?
Safi sana, habari yako bwana?
Nzuri, fresh kabisa.
Niko poa kabisa.
Asubuhi ikoje leo?
Iko njema sana. Yeah.
Unaitwa nani?
Anaitwa David Stefano Valentino aka Tatizo Stefano, mzee wa machipsi hapa.
Awe, tuko na mzee wa machips nani aka nani matatizo? Sasa sisi tunataka tufahamu kitu kimoja, ulijuaje kama unapendwa na mtu ulionaye kwenye mahusiano?
Najuaje?
Ulijuaje kama anakupenda? Vitu gani alifanya ukaona ananipenda?
Automatic kabisa, unajua kabisa kama upo kwenye mahusiano na mwenzio, unaona kuna harakati fulani zinafanyika, aidha mpenzi wako anaweza kukuletea labda zawadi, aidha mnaweza mkatoka labda sehemu moja kwenda sehemu nyingine tena. Hivyo yani mnapeana zawadi, story story, mnakuwa karibu, story kwa mingi sana, mnabadilishana mawazo.